Jamii imetakiwa kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii ili kuepuka kuwa tegemezi kwa wengine, hasa katika umri wa uzeeni na wakati wa majanga kama ajali na ulemavu ambao unaweza kumpata mtu yeyote yule. Angela Matayo ametuandalia uchambuzi ufuatao.
Sekta ya hifadhi ya jamii nchini ni moja kati ya sekta muhimu na nyeti katika uchangiaji wa pato la taifa. Ni sekta ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi, hususan katika nyanja za uchumi na kijamii kwa ujumla. Wananchi wanapaswa kutambua kuwa sekta ya hifadhi ya jamii ni muhimu kujiunga nayo ili kupata manufaa mbalimbali kwa maisha yao ya kila siku na hasa ya baadaye. Moja kati ya umuhimu wa sekta ya hifadhi ya jamii ni pamoja na wanachama kupata mafao yao pale wanapostaafu, kujikimu na akiba zao mara wapatao majanga mbalimbali, pamoja na kukabiliana na matatizo mbalimbali ambayo hayatabiriki. Lakini pia kwa upande mwingine ni sekta ambayo tunashuhudia leo maisha ya Watanzania hususan wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii yameboreka kwa kiasi kikubwa, na hii ni kutokana na matokeo ya michango yao katika mifuko husika, ambapo mifuko hiyo inatoa mafao mbalimbali kwa wanachama hususan nyakati ngumu na za matatizo. Na hapa ndipo umuhimu wa sekta hii unapojidhihirisha dhahiri, si tu kwa Tanzania bali dunia nzima kwa ujumla wake. Hivi karibuni Rais John Magufuli, licha ya kupongeza kazi kubwa inayofanywa na mifuko ya hifadhi ya jamii, amewataka sasa mashirika yote ya hifadhi ya jamii kutoendelea kuwekeza katika miradi ya majengo na badala yake yajielekeze katika ujenzi wa viwanda na miradi mingine inayozalisha ajira na kuchangia zaidi katika pato la taifa.
Masikini yupi atakaye kwenda kupanga jengo la shilingi milioni 2 kwa mwezi? Hayupo mtu wa kawaida wa Kitanzania anayekwenda kupanga jengo la mamilioni kwa mwezi. Sasa tunapofanya uwekezaji ni lazima tuwalinde na kuwalenga wananchi wa chini.
Dr. Magufuli amekosoa uwekezaji mkubwa unaofanywa na mashirika hayo kwa kujenga majengo ya gharama kubwa ambao licha ya kuwa wananchi wa kawaida hawawezi kumudu gharama za kupanga kwa ajili ya kuendesha shughuli zao, hayana manufaa ya kutosha ikilinganishwa na endapo mashirika hayo yangewekeza katika miradi inayozalisha ajira nyingi, faida haraka na kuchangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa. Mlimani TV inakutana na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF, Profesa Godius Kahyarara, na hapa anapongeza kauli ya Rais Magufuli.
Kweli tumejipanga, ndio maana tumeamua kuanza na sehemu ndogo, sekta ndogo ya bidhaa za chakula, ile national milling. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakapowekeza katika viwanda vya usagaji wa nafaka kama mahindi, kama mchele, mafuta ya kupikia, tunakuwa tunafikia Watanzania walio wengi, tukiamini kwamba nchi hii Watanzania walio wengi ni wakulima. Kwa hiyo ukiwa na national milling unasaidia katika kilimo cha mahindi, kilimo cha mpunga na vile vile kuongeza kipato kwa wakulima ambao walio wengi wapo katika hizi nafaka, kama sio mahindi basi ni mpunga, lakini vile vile kusaidia katika kukuza biashara. Kwa hiyo hiyo chain yote itaongeza kwanza wanachama, kutakuwa na watu wengi wataajiriwa katika hivyo viwanda, na vile vile itasaidia wanachama kupata bidhaa kwa bei nafuu. Ukiangalia sera ya National Milling siku zote ni kuuza bei chini kidogo ya bei ya soko. Na tulitolea mfano wa National Milling ile ya Iringa ambayo sasa hivi kile kinu kinafanya kazi. Wanauza unga na bei yao iko chini kuliko bei ya makampuni mengine. Hiyo ni sehemu moja wapo, lakini sehemu nyingine NSSF inashiriki katika juhudi zinazofanywa na mifuko mingine ya hifadhi. Kwa mfano tuko na watu wa PPF, tunajadiliana na watu wa NDC kuangalia ni wapi tunaweza tukawekeza tukasaidia bila kuathiri mwenendo wa uwekezaji, kwa maana ya kupata faida, tupate faida, lakini vile vile kuwa na relevance kwa jamii. Kwa mfano tunazungumzia kwamba tuingie katika viwanda ambavyo vinatumia zaidi malighafi kutoka nchini, sio vinavyoagiza malighafi kutoka nje. Vinakuwa havina impact katika uchumi, havina impact katika ajira.
Dhana ya msingi ya sekta ya hifadhi ya jamii imejikita katika kuhakikisha kuwa wananchi wanawezeshwa kuishi maisha yenye staha kwa kuwawezesha kupata huduma za msingi, hasa pale wanapopata majanga mbalimbali ya kijamii kama vile uzee, kifo, maradhi, Ukosefu wa kazi, uzazi na matatizo mengine yatakayosababisha mtu asiweze kufanya shughuli za kuongeza kipato. Inapotokea majanga makubwa kama haya, imejidhihirisha wazi kuwa si wananchi wote wanaweza kukabiliana nayo, kwa maana ya fedha nyingi huwa inahitajika. Hivyo basi, kwa Watanzania hasa wanachama mifuko husika wanapata ahueni kwa kuwa wanakuwa wamejiwekea akiba kukabiliana na janga lolote pindi litakapotokea.
Sera yetu kweli ni kurudisha faida kwa wanachama na kwa jamii. Kwa hiyo tunashiriki katika kukuza mitaji ya nchi, ikiwemo daraja la Kigamboni ni kati ya bidhaa ambazo unaweza ukazichukua kwamba zimetoka NSSF, lakini lengo ni kuongeza mtaji. Lakini si huko tu, tupo katika maeneo mengi. Kwa mfano tunafanya donations. Donations zile tunazifanya kwa kuangalia mahitaji ya jamii, kwa kuamini kwamba wanachama wetu ni sehemu ya jamii, wanatoka katika jamii ambayo inahitaji msaada katika sekta zote, afya, elimu, miundombinu. Kwa hiyo huko tunarudisha fedha kwa kuwapa michango wanaokuwa wanatuomba, na kuna taratibu nyingine tofauti tofauti kutegemeana na maombi yanakuja vipi,
Profesa Kahyarara amewataka wananchi kutambua kuwa sekta ya hifadhi ya jamii ni muhimu kujiunga nayo ili kupata manufaa mbalimbali kwa maisha yao ya kila siku.
kwa sababu tunajua changamoto zinazolikabili shirika, lakini vile vile tunafahamu matarajio yao. Kwa hiyo shirika linajipanga kwanza kuondoa changamoto zote, lakini kujibu matarajio ya wanachama. Huko tuna uhakika kwamba na wafanyakazi wote wameshaji tune kuelekea huko na shirika linaelekea huko.
Ikumbukwe kuwa pamoja na juhudi za serikali kutoa elimu kwa umma, pia mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii SSRA imekuwa ikielekeza jitihada zake katika kusaidiana na serikali kuzunguka nchi nzima kuwaelimisha Watanzania wote, hususani wale ambao bado hawaoni umuhimu wa kujiunga na mifuko hii ya hifadhi ya jamii, kufanya hivyo mapema kabla ya kuja kujutia baadaye pindi majanga yanapowakuta. Niliyekuandalia habari uchambuzi, Angela Matayo, Mlimani TV, elimu kwanza.